Mfalme wa mziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameamua kuachana wazi wale wote wanaomsema vibaya Rais Samia wakiwa na lengo la kumchafua aonekane kuwa hafai kuwa kiongozi wa Tanzania, na kusema kuwa licha ya rais wetu Samia Suluhu Hassan kuwa ni mwanamke isiwe kigezo cha kumsema vibaya, kwani wengi wetu tumelelewa na akina mama. Hivyo basi hata Rais Samia bado anayo sifa kubwa ya kuliongoza taifa la Tanzania. Hebu tusikie kile alichokisema Diamond aka Simba alichokisema wakati akitumbuiza katika tamasha la Wasafi Festival.
Nini hapo? Ndio mara ya kwanza sisi tumepata rais ambaye ni mwanamke. Kweli sio kweli? Sasa kama mama zetu waliweza kutuongoza, yeye atashindwaje? Si ndio? Lakini anapokuwa rais mwanamke, kwa sababu kuna wengine wanataka kumpiga figisu, wanataka kumpiga nini? Sisi kama watoto wa kiume ambao tumelelewa na mama zetu, lazima tuungane na mama, tumpe nguvu aweze, si ndio? Si ndio? Kama unampenda mama yako, kama unamheshimu mama yako, basi kama alitulea tukafika hapa, basi na mimi na rais aliyekuwepo madarakani sasa hivi anaweza kutuongoza. Lakini fitina na majungu nyingi, jinsi mnaona watu wengine wanamtengenezea vitu onekana anazingua, kweli sio kweli? Anapigwa majungu kwa sababu yeye mwanamke. Sasa sisi watu wa kiume lazima tupambane naye, tuhakikishe kama tunamsaidia, kweli sio kweli? Dada zangu wanawake mliokuwepo hapa, huu ni wakati wenu ambapo tumepata rais mwanamke, ambapo rais huyo anawakilisha nyinyi, kweli sio kweli? Msikubali kutiwa maneno ya kinafiki na watu ambao wanataka kumharibia, kweli sio kweli? Sema nakupenda mama, nakupenda, nakupenda, nakupenda.
Haya, wale mliozoea kumsema Rais Samia, basi jueni fika Diamond hawaungi mkono hata kidogo, bali ikiwa wewe mtoto wa kiume wa Kitanzania, basi usiwe miongoni mwa wale wanaomchafua Rais Samia pasipokuwa na sababu ya kumchafua. Hii ni Mawengi TV na mimi ni Goodluck Muhete. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa za vipindi vyetu. Asante.